Mtazamaji wa Vos Digital, tunaendelea, tupo na daktari mwingine hapa ambaye naye yupo kwenye sekta nyingine tofauti kidogo na daktari wa awali ambao tulikuwa naye aliyekuwa anaelezea kuhusu mkono na miguu, lakini hapa kuna vitu vingi kidogo ataweza kutuelezea. Daktari, habari yako?
Salama, habari za kazi.
Salama. Tuambie hivi ni nini zaidi?
Hii ni baadhi ya sampuli za mifupa. Huu ni mfano wa mfupa wa mguu. Hii ni mfano wa mfupa wa goti na misuli. Hii ni misuli ambayo inakava kwenye goti. Huu ni mfano wa mfupa wa uti wa mgongo. Hili pia ni goti. Huu ni mfano wa fuvu la kichwa na ubongo.
Tuambie kuhusiana na ubongo hapa.
Sasa ubongo ni mtu mwingine tena. Mimi ni mifupa, ubongo ni mtu mwingine tena.
Aha, wewe unahusika na nini kati ya hivi? Ah, okay. Na hii ambayo unasema ni uti, kama uti wa mgongo.
Uti wa mgongo. Hizi ni pingili za uti wa mgongo. Hizi ni sehemu zinazoshikilia uti wa mgongo, ni diski, na huu ni ute ambao ni uti wa mgongo wenyewe.
Na kipi cha kumwambia mtazamaji kuhusiana na huu uti wa mgongo?
Tuna kwa hapa nitumie kwa mfano hapa Nane Nane, tunawakaribisha watu waje tuwapatie elimu kuhusu uti wa mgongo, matumizi sahihi ya uti wa mgongo, kuepukana na watu, kwa sababu watu wengi sana wanaumwa mgongo, shingo, ganzi. Vyote hivyo tunawapatia elimu kuhusiana na uti wa mgongo na matumizi sahihi ya uti wa mgongo.
Na hili goti.
Huu pia ni mfano wa goti. Tuna Moi pia tuna huduma ya kufanya upasuaji kwa njia ya matundu kwa watu ambao wameumia baadhi ya sehemu za kwenye goti ambazo ni kama hivi mfano wake unawekewa matundu kutibu hizi sehemu za goti ambazo zimeumia zinazoitwa ligaments. Pia Moi tunafanya hizo aina za operation. Hii pia tunafanya operation za kuweka vyuma vya ndani, mfano kama hichi kwa watu ambao wamevunjika mifupa mikubwa kama wapaja, mfupa wa mguu, tunafanya pia Moi.
Okay. Tunashukuru. Je, kuna kingine zaidi unataka kumwambia mtazamaji?
Hamna, ni hivyo tu.
Labda daktari ambaye anahusika na ubongo hapa. Mtazamaji, tupo na daktari mwingine hapa anakuja aweze kutuelezea kuhusiana na ubongo. Daktari, habari yako?
Salama sasa hizi.
Safi. Naona hapa kuna mfano wa ubongo. Mwambie mtazamaji kuhusiana na huu.
Aha, sawa. Hii hapa ni mfano wa ubongo. Huu ni mfupa wa fuvu. Sawa? Mfupa wa fuvu wenyewe una mifupa mbalimbali. Kama unavyoona mfupa wa mbele, kuna hii miwili na huu hapa wa nyuma. Sawa? Lote hili ni fuvu. Ukitoa fuvu, kutana hapa ni ubongo. Lakini kabla hujakutana na ubongo, waga kuna hii nyeupe hapa, tunaita dura, ndio huwa inafunika ubongo. Sawa? Kwa waga inafunika kote, hii ni sample tu. Kuja kufungua hapa unakutana na ubongo. Sasa hii ni sample tu ya uti wa ubongo. Kuna sehemu mbili, ya kushoto na ya kulia. Ndio, lakini kuna hivi vyekundu hapa tunaonyesha waga wa pale hospitalini kwetu tunaona wagonjwa ambao pia walioumia ubongo. Sawa? Sasa hii inaonyesha ni zile damu ambayo imevilia ndani ya ubongo. Kuna hii hapa na pamoja na hii hapa.
Okay, labda kwa mtazamaji wa Vos Digital ambaye hana uelewa vizuri kuhusiana na ubongo, namna gani ambavyo anaweza akaulinda ubongo wake ili usipate shida, au mara nyingi ubongo huo unapata shida kutokana na nini?
Mara nyingi shida za ubongo ziko za aina mbalimbali. Kuna ubongo unaotokana na masuala ya kama infection za kwenye ubongo, uti wa mgongo. Kuna uvimbe ambao unaweza kutokea kwenye ubongo sehemu yoyote. Kuna wale ambao wanapata ajali pia, ambao kuna wanaopata ajali wanaumia ubongo. Mara nyingi kwa wagonjwa wetu ambao wamepata ajali ya kichwa na kuumia ubongo, asilimia kubwa ni watumiaji wa hizi magari na bodaboda. Sasa kwa mfano kwa bodaboda waga tunapaga ushauri kwamba lazima mtu avae helmet. Maana ukiumia ukidondoka chini ukigonga unaumiza ubongo. At least ukiwa umevaa helmet maana kwamba ile athari kwenye ubongo na pamoja na fuvu inakuwa imepungua.
Je, kwenye ajali mtu anaweza akapata ajali lakini asiwe na jeraha lolote kichwani linaloonekana kwa macho.
Ndio.
Una kipi cha kumshauri?
Mara nyingi kwa wale wagonjwa ambao hawaonyeshi jeraha yoyote kwenye ubongo ukimwangalia au kwenye kichwa, lakini kama anakuwa na dalili ya Alipoteza fahamu hata kwa dakika chache, au baada ya muda unaona ana maumivu ya kichwa ambayo yanazidi kuongezeka, anapoteza fahamu. Baadaye kuna wengine wanapata ajali wakiwa wazima, baadaye wanakosa kama fahamu haiko sawa, wanakosa nguvu upande mmoja, degedege, wanatapika sana. Waje uende kwenye kituo cha afya cha karibu ili uweze kufanya picha ya kichwa, tuangalie kama kichwani kuna shida yoyote.
Okay, na kwa wale labda ambao wana uvimbe, mtu anaweza kajuaje kama ana dalili za uvimbe kwenye ubongo?
Dalili za uvimbe kwenye ubongo sasa inategemea na uvimbe uko wapi. Lakini dalili kuu wanakuwa na maumivu ya kichwa, wanakuwa wanatapika sana, degedege, kuna wengine ufahamu unakuwa unapungua, na pia kutokana na sehemu uvimbe ulipo wanakuwa na shida ya kuona au kusikia. Muda akwambia macho yangu yanaanza kupungua, yanafifia kuona mpaka anakuwa saa nyingine muda ukipita sana anakuwa hasikii, haoni kabisa, au kunusa kunapotea. Anakuwa hana balance, anakuwa anatembea kama anayumba yumba, saa nyingine anashindwa kutembea kabisa.
Okay, kuna kingine unachoshughulika nacho ukiachana na ubongo?
Si mwingine kutokana na ubongo ni wale watoto ambao wana shida ya vichwa vikubwa, tunawaita hydrocephalus kitaalamu. Mara nyingi wao pia wakija pale hospitalini kwetu wanapatia matibabu kutokana na picha yake ya kichwa imeonyesha nini. Mara nyingi wao tunafanyia operation ya kuwekea mpira tunaitwa shanti, au tunaingiza kamera na kutoboa kutengeneza njia ya yale maji kupita.
Una kipi cha kumwambia mtazamaji wa Vos Digital kuhusiana na nyinyi MOI?
Sisi kwetu tunaweza kuambia kwamba kwa mgonjwa wote ambaye anaonyesha dalili zozote za hatari aende kituo cha afya cha karibu, asiende kusubiri, maana yake ukiendelea kusubiri maana yake kwamba athari inaenda kuendelea zaidi kama mtu ana shida.
Kwa wale ambao hawafahamu MOI ni nini, unawaambiaje?
Sasa nitawaambia kwamba kiufupi MOI ni taasisi ya, tunaita taasisi ya mifupa, ubongo, uti wa mgongo, mishipa na fahamu, lakini pia tuna kitengo cha viungo saidizi na watu wa lishe. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa mtu mwenye shida kama hizo pale taasisi kwetu atapata matibabu.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana ni pale Muhimbili MOI, kwenye ile campus ya Muhimbili, lakini MOI.
Okay, na mtazamaji wa Vos Digital, mimi niishie hapa, nafikiri utakuwa umeshajifunza mengi. Kwa hiyo kazi ni kwako. Mwambie na mwenzio. Mimi jina langu ni lile lile, ni Misri Mwasenga, the hottest boy in town. Tupo hapa katika viwanja vya John Mwakangale katika maonyesho ya Nane Nane. Ni mambo mengi ambayo tutaendelea kukuletea. Yeah, uendelea tu kutufuatilia kwenye platform zetu, kama pale YouTube tunapatikana kama Vos Digital na Instagram tunapatikana @VosFMTZ. Lakini pia uendelee kusikiliza Vos FM 90.1 kila wakati, kila saa. Tunaendelea kuyafanyia kazi maoni yako. Weka tu comment pale chini, lakini kikubwa zaidi kwa upande wa YouTube usisahau kusubscribe, kulike video zetu, na sisi tutaweza kufanyia kazi maoni yako utakayotuwekea.